Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku ile nzuri, siku ya kuenjoy, siku ya furaha. Naam, mtangazaji wako ni J4G kijana mahiri Tanzania, na katika kipindi cha burudani leo nimekutana na mtu mkubwa, nataka pigania mastori moja mbili tatu tuweze kujua mengi ya mtaani ambayo yanayosibu watu hapa nyumbani. Basi ningekuomba muda wako ndani ya dakika 5-6 ili uweze kufahamu mengi zaidi. Habari sasa?
Safi, mzima.
Mzima wewe? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Almasi Nto,
Almasi Mto. Mkaaji.
mkaaji wa Jetwa.
Hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 29.
Umeshazaa?
Mimi nimeshazaa na watoto 5.
Mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza hivi ameeneza miaka 10.
Miaka 10. Ulizaa na miaka mingapi? Kwa sababu una miaka 29, mtoto wa kwanza na miaka 10. Wewe ulizaa na miaka mingapi?
Nimezaa mtoto wangu wa kwanza na miaka 25.
25. Asante sana. Hivi tuambie, ni kazi gani ambayo unaifanya wewe?
Mimi nafanya kazi ya ukulima.
Ukulima na ufugaji?
Nafanya tu kazi ya ukulima.
Uliosomea?
Sijasomea.
Lakini umesoma.
Nimesoma.
Sasa wewe mkulima kama mkulima, maharage yanaitwaje? Unaweza kaitwaje kwa Kifaransa?
Maragi Kifaransa, siwezi nikadanganya kabisa.
Alafu mahindi?
Mahindi hapo siwezi nikadanganya.
Hauwezi kudanganya, hujui. Kwa hiyo wewe ukulima sasa ulikuwa kwaje mpaka ukawa mkulima? Ulisomea au
Mimi sijasomea, ila baba mzazi alikuwa akitupeleka shamba kila siku. Ikiwa wakati wa shule, tumefunga shule, tunaenda shamba, tunaanza kulima.
nyoka basi na ukaingia kwa baba na ukawa mkulima? Toka uanze kulima mpaka sasa hivi na miaka mingapi mkulima?
Hivi nina miaka 12.
Miaka 12. Ulianza kwenda shambani na baba kwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 21,
Okay. Kwa hiyo ulienda shambani na baba miaka 21, ukaanza kulima, ukaanza kulima mpaka sasa hivi una miaka 22. Na miaka yako ulisema pale tena, ulisema tena ngapi pale?
29.
29. Asante sana, hapo nimeelewa kitu. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo unazikuta pale unapokuwa na mke wako na watoto nyumbani, afu unakutanisha familia, mfano unga unakwisha, mboga inakuwa shida sana. Wewe kama unakuwa unajisivuje?
Mimi natoa hela ila ananunua. Anaenda kununua chakula.
Hizo ile unakuwa zipataje?
Nikifanya kazi ya kuchimba choo napata hizo hela.
Choo. Bana ulisoma, unatuficha tu, wewe ulisoma. Kwa sababu ungekuwa kusoma ungeweza mahesabu yote.
Kuna masuala mengine ya mashule kama mimi nilimaliza hapo EPRM darasa tu la 5.
Sawa, umemaliza darasa la 5. Kumbe kidogo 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 unaweza kufahamu. Kwa sababu pale Perema darasa la 5 unaweza kufahamu madaftari, makalamu na mengineyo kwa lugha za wenzetu Kifaransa.
Daftari sisi kwa asili ya kwetu tunaita kai,
Alafu kalamu,
tunaita biki,
peni nayo
tunaita kreyo. Kuna kreyo, kuna biki na kuna daftari na kuna wanaita ile nyingine ya kuvutia gome.
kivutio kinaitwa gomu kwa Kifaransa hapo.
Kwa lugha ya hapo ya huku kwetu Kibembe nini.
Kwa Kifaransa sasa
Kwa Kifaransa siwezi nikajua kabisa.
hata kalamu hujui kwa Kifaransa.
Siwezi nikasema uongo aseme najua. Hapana.
Basi kuna tofauti gani kati ya kalamu, bike, stilo? Kalamu, bike, stilo.
Hapo sasa siwezi nikasema uongo aseme navijua.
Lakini kalamu sinajua. Bike haujui?
Najua.
Bike unaijua. Kalamu unaijua. Stilo unaijua?
Stilo.
Stilo ni Kifaransa. Kalamu ni Kiswahili. Sijui ni kinini sasa. Na bike unaijua vizuri.
Sasa utofauti kati ya bike, kwa sababu yote inakuwa shuleni vyote kuna bike, kalamu na stilo.
Vinakuwa shuleni kabisa.
Sasa utofauti wake tunaoga ni ipi zaidi?
Utofauti wa bike na stilo.
Au tuachane na hivyo shuleni kwa sababu unasema kusoma sana. Basi utofauti wa mchele, wali na ubwenche.
Mchele, wali,
Wali, ubwenche.
wali ni ile yenye imeshapikiwa.
Aha. Mchele,
Mchele ni ile yenye bado haijapikiwa.
ubwenche.
Hiyo nyingine za
Lakini yani haina mle mle tu. Ubwenche nayo ni yuko mle mle tu. Nayo inakuwa aje sasa?
Sijaiona.
Hujaiona pilau?
Tofauti na kuona mchele na wali tu, lakini vingine vyenye
Haujawahi kuona pilau?
sijawahi kuona.
Hata pilau huijui.
Sijui.
Alafu subiri tuanze taratibu. Asante, umetuambia kuhusiana na shule au kusoma sana na pilau nini haujui. Sasa mtoto wako wa pili mpaka sasa hivi ana miaka mingapi? Kwa sababu wa kwanza tushatuambia ana miaka 10, wa pili na wa tano ule wa mwisho ana miaka mingapi?
Ule wa tano ana miaka 2 sasa hivi.
Alafu wa pili
Wa pili ana miaka 8.
ana miaka 8. Yaani wa pili anazidiana na wa kwanza miaka 2. Asante. Asante. Kwa hiyo wewe shuleni ulisema kwa nini uliachaga shule kwanza? Ndio lengo kwanza kubwa wewe kuacha shule ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa napenda kulima sana.
Ukapenda kulima sana.
Kulima sana.
Ikasababisha mpaka ukaacha shule.
Nikaacha shule. Nilikuwa nafanya miezi niko shamba. Nakuja huku shuleni mara moja kwa wiki.
Kwa hiyo ulikuwa unasoma, usitudanganye. Kwa hiyo tuambie basi wimbo wa taifa wa Kongo, kwa sababu wewe ni Mkongomani. Na kama kweli wewe ni Mkongomani utajua wimbo wa taifa. Tunataka tu tuambie kweli kama wewe ni Mkongomani tutajua. Na kama wewe si Mkongomani tuambie hapa wewe si Mkongomani, tusikuulize wimbo wa taifa unaitwaje. Wewe si Mkongo? Na ulipitaka shuleni.
Kwa naita Debu Kongole.
Wanaimbaje sasa? Chukua kwanza tuimbie tu mwanzo mwisho, kwa sababu wewe ni Mkongo utaaminiaje? Kwa sababu tunataka tujue kweli, je, wewe ni Mkongo? Au usitudanganye, tuambie tu kweli wewe ni Mkongo. Geukia kwanza hivi. Wewe si Mkongo?
Mimi ni Mkongo kabisa.
Wewe sio Mrundi? Wewe si Mtanzania?
Takuwa Mtanzania aje?
Mimi naona unafanya kazi na Watanzania.
Hamna kufanya kazi na Watanzania.
Kumbe wewe ni
Isiwe wewe ndo Mtanzania, hapana.
Kwa hiyo
Kufanya kazi na Warundi ndo utageuka Murundi, hapana.
wewe ni Mkongomani.
Ni Mkongo wa mama na baba.
Neno la mwisho kwa vijana.
Wakiitwa waitikie mwito wanaoitwa.
Alafu wale ambao wanakunywa pombe nao unaweza ukashauriaje?
Kama mimi mwenyewe siwezi sema kwa watu wengine, mimi mwenyewe natumia pombe.
Kwa hiyo
Najishauria kwanza mimi mwenyewe, tuombe Mungu tuache vyote ni ubatili tu.
basi tuungama Mungu, tufungue kwa maombi ili tuweze kumalizia hapo, na imani Mungu atasikia maombi yetu. Wewe si unaenda kanisani?
Mimi naenda kanisani.
Ne, basi ungeomba Mungu tufunge tu ibada tu, Mungu atusikie sisi ambao tunakunywaga pombe mimi na wewe tuweze kubadilika.
Sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote. Jumapili ya leo, siku hii ya leo tena Mwenyezi Mungu ashushe Roho wake Mtakatifu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyoweza kuongea hapa siku ya leo.